Ni mwaka wa 15 sasa kampeni hii ya Kili Challenge inayofanywa na mgodi wa dhahabu wa Geita wenye lengo la kupambana na kupunguza maambukizi ya ukimwi. Kampeni hii ilianza mwaka 2002. Zaidi ya shilingi bilioni 29 zimekusanywa na kupatiwa taasisi na vituo mbalimbali.
Kwa bara la Afrika ni chanzo cha kwanza vijana, chanzo cha kwanza cha vifo vya vijana ni ukimwi. Na kwa vile hizo ni takwimu za Afrika, Tanzania ni mojawapo katika bara la Afrika na tunashiriki, tunachangia katika vifo hivyo. Maambukizi ya ukimwi hasa kwa vijana yamekuwa.
Vituo vya upimaji ukimwi vimejengwa katika baadhi ya mikoa ikiwemo Segera, Tanga na Geita ambavyo vimekuwa msaada kwa vijana.
Tunashukuru kukia kituo hichi, tunakuja muda wowote na saa yoyote kuja kupima HIV na tunapata huduma ya dawa na huduma aina mbalimbali.
Hata hivyo, bado juhudi kubwa zinahitajika katika kukomboa watoto wa kike ambao wamekuwa wakijiingiza katika masuala ya mapenzi kwa sababu mbalimbali.
Wengine. Kwa hiyo juhudi hizo bado zinatakiwa kwenye kuwaelimisha, kwa sababu vijana wanaoingia kwenye hilo kundi kutoka labda umri wa chini kupanda huo umri wa juu ni wengi. Kwa hiyo lazima juhudi za kuendelea kupambana ziendelee kila siku.
Watu wa Geita, daktari anazungumza kwamba takwimu kila watu 10 wanapokuja kupimwa unakuwa na hatari kwamba mtu mmoja au wawili wanaweza kukutwa na maambukizi.
Kituo cha upimaji kilichopo mjini Geita kimekuwa na tija, ambapo takwimu za kuanzia Januari hadi Disemba 2015 watu 15,708 waliopimwa, kati yao wanaume 8,173 na wanawake 7,535, na waliokutwa na maambukizi ni 1,280.
Na ningeomba sana wakandarasi na watoa huduma mbalimbali wanaofanya kazi na sisi, hasa walio hapa Geita, kujiunga nasi na kuchangia juhudi hii ya kupambana kwa kupitia mfuko.
Kwa hiyo jamii ina wajibu wa kuona, je, wale mayatima, wale wajane wanasaidiwaje? Na hakuna njia rahisi zaidi kama kuchangia. Ni muhimu jamii ikaona umuhimu wa kuchangia hasa kwa watoto wale yatima ambao hawawezi kuendesha maisha yao hapo mbele.
Nenda sauti kawaambie.
Pamoja na hayo, Mrisho Mpoto ameteuliwa kuwakilisha na kuitangaza kampeni hii ili kusaidiana na serikali na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania katika kupambana na ugonjwa wa ukimwi.